Haga jo, hiyo kwa haga alifanya poa kukataa.
Mm.
Unajua you guy jo, haga jo ni sphincter ingine jo, si ya kawaida you guy.
Hey, scientist.
Nasikia jo sayansi.
Hey, you guy.
Sayansi.
Unajua raya yote yenye shai kula githeri bila avocado. Ina understand ile tunasema.
So vile mnacheki jo, nimeshikilia juo fulani hapa, alafu unaona zile t-shirt tumevaa zote ni za Thug Rock.
Tagrok.
Hii juo tumeletewa na ira inaitwa Rapture, na ni juo fulani ya Thug Rock. Yani ni kwencha tu imewekwa. You guys jo, yani ulituamulia tu ni Thug Rock.
Mm.
Unajua mimi nilikuwa na expect ati freshly squeezed fruits.
Haha.
Unajua hiyo?
Kwanza ni disposable quencher.
Rapture, mimi na expect freshly squeezed fruits.
You guy jo.
Kumbe ni squash, ni squash.
You guy kakwencha jo, you guy nimekazoea tu hiyo.
Kini.
Unajua mimi nimetoka kwa era ya una kabai hivyo, unachanganya na maji kama 10 liters unakunywa one week.
Yeah. Najua. Nakajua kaja. Nakajua.
Yeah.
Si ndio haka bado.
Yeah.
Sasa ni vile haka ni kabaridi kametolewa kwa fridge, kako tu sawa hivi.
Kako sawa, kako sawa. Niko na kuenjoy tu ni vile.
Kako sawa. Matunda ni express sana siku hizi. Matunda ni express. You guy.
Si nakwambia, lakini unajua ingekuwa ya freshly squeezed.
Umejaribu kubuy matunda?
Kuzaka inafaa kwa pineapple ama inafaa kwa what?
Passion.
Passion.
That's a passion.
Unajua passion inafaa kuwa na ile inaitwa nini? Pulp.
Mm.
Mm.
Inafaa kuwa tunaona ka kitu ka hii jo iko clear jo, you get. Hii ni juo fulani ya Thug Rock.
Eh?
Lakini kama kuna story pia imekuwa ikifanya watu jo wanakuwa na Thug Rock kwa roho, ni story ya the Kemunto Files.
Mm.
So kuna udem anaitwa Kemunto, na kuna vile mademu wengine waliamua ku confess kwake, na walikuwa wanatoa zile siri za ndani wakisema kuwa ule wakati walitoa suruali ya ndani walienda hapo wakipata vitu za ajabu. So sijui kama mliwatch nini interview yake kwa Kenya Online Media.
Zizi sikuona.
Yeah, so place ilinibamba, wacha niruke mbele kidogo jo. Kuna place ilinibamba ile sasa huyu dem anaitwa Kemunto ameenda na ule Eve Nyaga, afu ameenda kuona raya fulani jo imevaa t-shirt jo ya Arsenal, yani jazi ya Arsenal. Hii raya jo ishatoa gani jo?
Yeah.
Niko na UTI fulani jo iponi jo, nilipataga last year jo, kuna vile niko like Buddha, unajua ile like ushaikuwa unataka kuwa snitch, uko like the Ministry of Health arrest him, because hii raya hiyo bacteria ni dangerous you get, like kuwa na hiyo like drug resistant bacteria.
Mm. Yule anafaa kuwa, yeah. Mm, mm.
Tukiachilia huyu msee endelee hivi bila yeye kuarantiniwa na kumonitoriwa, ataenda pa amespread hiyo nini, na before you know it hata wewe no nini antibiotic will be working.
Mm. Yeah. Mm.
Yeah, so inakuwaga very dangerous. That's why
Sikuna veneri yote huwa spread na nini saliva.
yeah.
Unajua kuna raia ubonga fa fa fa.
Yeah, herpes unaipataga na
Yeah.
Wahapi zinakuwaga hivyo kiraya.
saliva jo you get.
Yeah.
Yeah, a herpes ile ni
Nasikia gani more fire you guy happy.
Mm.
forever jo you get.
Wataka ni like mi nakuanga na hii condition like sometimes I get sweaty palms.
Mom spaghetti.
So mom's
Okay.
so inakanika kuguza tu you guy kama niko nazo. Si ni bodily fluids.
Yeah, ni dangerous sana.
That's it.
Lakini sa acha to go back to the Kemunto files, eh?
Mm.
So swali ni ukisikia Kemunto ametoa faili zile ni XX files, eh?
Mm-hmm.
XXX files, eh?
Mm-hmm.
Unaogopa kuwa jina yako inaweza kuwa hapo? Ian, unaogopa jina inaweza kuwa hapo?
You guy, jina langu lilifutwa katika file kama hizo.
Mm.
Yeah.
Hata zilikuwa filed.
Eh?
Ilikuwa filed off.
Yeah.
Eh?
Ah, siku hizi hata sishtuki you guy.
Eh.
Lakini kuna muhuni mmoja jo
Shika, shika.
Eh.
still in the dating scene.
You guy, unajua mimi kwangu inanishtua roho sana na ningependa kutoa wito kwa wasichana wenye mko na files.
Eh.
Hatukatai files mko nazo,
Yeah. Yeah.
Mm.
lakini sema the area of operation. Nilikuwa na operate area ya Kawangware.
Ndio ujue ka you should be worried.
Usiseme tu ati nimepea watu gonorrhea watu 100 na hatujui ni wapi you guy.
Eh.
You get ni ukimwi jo, si gonorrhea jo.
Oni ukimwi? Hmm? You guy.
Although saizi pia gonorrhea ni serious tu, kuna some drug resistant dude walking around.
Then, yeah.
Yeah, pia gonorrhea ni serious.
Aya, alafu si unajua gonorrhea ni noma sababu walisema kuna hii ya Nairobi yenye iponi.
Mm.
Oh, drug resistant, eh?
You guy. Raia zinahangaika mbaya jo.
Hii ni serious jo.
So kama we ni dem na unataka kufungua file, useme kama ni ukimwi umepeana, sema tu area.
Yeah.
Tuko ready kuhama you guy.
Mm. Ile area unasumbua for.
Lakini
Mi niko ready kuhama.
you guy unahama kwa nini na unaweza bakisha nyeti baki? Si lazima utumbukize nyeti kwenye nyeti ingine. But so hizo the Kemunto files ziko out there. But sasa kuna hii interview pia ili happen ya Obinna, na hii interview ili ni confused because I didn't understand it.
Mm.
I don't know, because niko naona Obinna akibonga nao madem, anabonga nao ni kaa ni makuro.
Mm.
Lakini madem wenyewe akibonga Hawabongi kaa ni makuro, ni kama wanatry kuhepa. So I didn't understand and I don't think Mseko Obinna anaweza make mistake. So these ladies are the creatures of the night, you guys, the creatures of the corner. But
Walikuwa wanabonga like it's where they came from, like now I'm doing this.
yeah. Ulicheki kuna dem anasema jua lilipo $5,000, you guy.
Yeah, Joe.
Okay, mko na pesa, mko na pesa.
$5,000. Hey. 5,000. So hiyo ni almost 7.
$5,000. Hiyo ni kitu ka 700K saizi. Na hiyo time anasema alipewa maybe ilikuwa 800K. Unajua ka dola kamepata beating lately, yeah. So unaonaje jo, like utalipaje kuro $5,000?
Chotandikwe tu.
Unajua nini zile madhafu raya zijuage jo, 'cause lately nimekuwa nikipata zile ma ads since hii ananiingize jo kwa ndege jo. Nimekuwa nikipata hizo ads, eh? So nimekuwa nikipata ad fulani, I think ni ya Fly Qatar, inasema return flight return flight starting from $350, sindio? Hiyo ni return flight ya Dubai, yes.
Okay. So,
So wacha tuseme return flight ni $500, sindio?
Yeah.
So mi na udem $500 return, sindio?
Yeah.
Alafu 1,000 accommodation. So sintapeleka huu moja, akikataa kunipatia nyeti nirudi na yeye, nichukue mwingine nimpeleke Dubai.
Ingine? Yeah.
Madem was si dem kuro, dem mzuri, just a good girl, a good Christian girl, you get.
Yeah. Just a really good girl.
Yeah, so utanunuaje kuro $5,000 enye raya jo?
Yeah.
Lakini ilikuwa alami lakini
Anaharibu market you guy. Anaharibu market. Anaharibu market. Unajua sasa ukishabuy hivyo inamaanisha price zimeenda juu.
Yeah, in the stock market.
Sasa zile zilikuwa zimezoea kwa street kuuziwa kitu kama 2,000, unajua sasa zitapata any.
Yeah.
Kama unataka kubuy 5000 fanya tu enda majuu jo.
Wacha mbili unaambiwa nini? Kajitombe. Yeah, tao mbili unaambiwa.
You guy jo.
Yeah.
Raiyaa zinajitetea hapa nje. Raiyaa zinajitetea. Enda kwa mabaa unapata raiyaa imesikiza msupa niko na tao. Sema vile unataka. Inatosha airtime.
Yeah.
Plus I think hii ni kitu yenye prices zinafaa kuwa zina exaggerate after.
Yeah.
After umegaiwa ndio uko like, hii kitu iko $100. You know, let me upgrade. Si kitu atu juu unaweza enda pale you spend all that. Alafu iache kunini isi live up to expectation yako.
Yeah.
Unajua? Uboeke serious you can.
Alafu kuna nini ulicheki, kuna kadem pia fulani kalikuwa kanabonga na Obinna, wasema juu yeye juu aliofariwa juu akaambiwa nataka kutia tupu ndani ya kundule alafu nitakupa chochote utakacho duniani. Unasikia hiyo jo? Kadem kaliambia I did not take kwenda huko, eh. Unajua kuna zile kubiliva mademu waga hard sana. Hata mmoja alikuwa anasema ati aliofariwa $5K achapwe kavu ati akakataa.
Acha akakataa.
Hiyo ni story. Hiyo ni story.
Enzi za but sahii wanazituko. So unajua madem siku hizi wamebeba hizi makit.
Hizi za kutest.
Yeah.
Yes, nikwambia tu raya, wacha tutest alafu tuone ni aje.
Hao ni mahome care nurse you guy. Wako ready.
Shida ni herpes, no?
Lakini hiyo kwa haga naye ni serious.
Eh?
Shida ni herpes, haitataka kujua. Herpes ile like akichapwa kavu lazima ataishika. Kwa sema hiyo kwa haga.
Hiyo kwa haga jo. Hiyo kwa haga alifanya poa kukataa. Unajua you guy jo. Haga jo ni sphincter ingine jo si ya kawaida you guy.
Nasikia jo sayansi.
Hey, hey, scientist.
Hey, you guy.
Sayansi.
Unajua raiyaa yote yenye shai kula githeri bila avocado. Ina understand ile tunasema.
Nasikia you guys are you
Hii raiyaa inajua.
Oh, mi
hearing?
Kuna ingine unaendaga kwa choo unasema juu yenyewe magei waga wanavumilia.
sijui. Mi sijui.
Juu inakataa kabisa. You guys iko. Kukula chakula bila maji, kwanza ugali ya kusiaga.
Alafu unajua vile umesema githeri.
Ugali pambana.
Yeah?
Eh?
You guys, vile unasema githeri unasema hii inatokea ikiwa ribbed, eh? Ndesho inataka ikiwa ribbed. Oh, okay.
Kuna raiyaa, kila raiyaa najua. Ishaifika mahali kwa choo ambako ukaona wacha niende nikunywe maji kwanza sababu hapa naumia. So haga ni more fire.
Yeah, but still tuko tumemention hii story on Friday na Ian, tuko nasema kaa kuna mademu wanajidanganya huku nje ati wanaenda wakipatia raya kavu ndio waziinfect.
Anafaa kujua jo, out of raya mingi kabisa ni very few wataishika hiyo kitu. Najua madem ndio waga nikaa basically 100% lazima waishike juu ni open system. Najua unatapika ndani yake, ushatapika naichukua naipeleka kwa bloodstream yake.
Yeah.
Lakini sisi unatoka pale jo, kama ulichiki raya inaitwa Zuma jo, Jacob Zuma.
Mm.
Jacob Zuma jo ilikuwa raya isiyo ya kawaida. Kuna demu jo South African ashatokea jo akaiambia jo niko na HIV.
Mm.
So lazima tutumie raba. Na ile raha imwambia hapana jo, raba inafaa kutumika kutengeneza taya za magari. Lakini ukisukumua gurudumu la maisha ni kavu kavu jo. Ila jo ilitandika godem kavu.
Eh? Eh.
Mm.
Yeah, hii ni story iko in the public domain. Ilimchapaga kavu, alafu inauliza like hakuwa anaogopa, akasema I took a shower immediately. Unasikia?
Yeah, nakumbuka raya.
Eh, nakumbuka hiyo story.
Yeah.
Na ikupataga.
Ilienda kuoga immediately.
Nika bald head fulani.
Haikupataga cause ile kitu ina happen ni as long as hauna hizo ma wounds za kuipitisha inakuwa tricky.
Mm.
Of course siambii raya go out there. Sisi mi nakuambia kama mtu aliyeoa na kutulia, iye ameoa na kutulia. Mhuni tu ni rapture na hii raya imesurvive. Saizi ishafikisha kafote na ijashika hiyo kitu. Ukishika ukiwa 20 buda, jote hautakuwa na life.
You guy, mi watu wangu nabakisha 3 years wafike 18, 3 4 years.
Yeah.
Eh, lakini bado najichunga mbaya sana.
Mm.
Kondiko you guy. Eh, to the maximum. Kuna zile zinaitwa super thin you guy.
Kondiakcha.
Mm.
Super thin kabisa.
Hizo ndo najichocha nazo.
Eh.
Sisi, nauliza tu
Sera.
Ah, yeah.
you guy.
Ah, unajua ndio amesisitiza.
You guy,
Amesema super.
haijalishi kama ni super thin.
Mm.
Kavu ni kavu you guy.
Kavu ni kavu.
Kavu ni kavu. Kavu. You guys sikia.
Eh, kondiko nasema tu yani vile kondiko zimeevolve.
Kavu, wacha tuseme hivi. Kavu ni Runda, Kondiko ni Mathare. Jo, tukue tu honest you guy. Zote mbili unaishi pahali,
Eh.
Yeah.
lakini moja. Hey, moja jo unakuaga pale uko like vile musema jo, Ruto ongeza ushuru iko nini?
Hey. Funga hair class.
Funga ya class, eh. Laina ja kondiakcha you guys kwa zile za usiongeze ushuru.
Eh.
Eh.
So, but unataka kudanganya tu huku nje ukitumia raba.
Eh, you guys, na try tu kuambia kuna hizi raba you guy ni expert lakini ni super thin.
Yeah.
Sasa ni kama nyama kwa nyama because ni very thin you guy.
Ian, unaona the irony?
Mm. Mm.
Single dude imeng'aratisho ya fisi. Alafu fisi imeandikwa Thug Rock.
Thug rock.
Alafu inatudanganya haikuna Thug Rock, ni soft life huku nje.
Soft life.
Yeah, you guys.
Eh, eh.
But
Eh.
Mm.
mademu ache hizo, mademu ache kuanika watu, watu ache kuanikana. Like I think tuna live in such dangerous times yani. Mpaka hata hii stories juu I think tuishikanishe tu na hapa jo.
Mm.
Mlicheki story ya hii raya ilikuwa on Twitter. Nilienda up nimetag Ian na pia nilikutag.
Yeah, nilicheki.
Yeah, nilicheki.
Kuna raya ilikuwa inatandikwa jo.
Ah, nilicheki.
Mm, mm.
So swali ni ukijipata kwa shida kama hiyo unafaa kufanya nini?
Mhm.
Ile wakati uko uchi wa mnyama.
Mm.
Ucheki ila lakini ilijitengeneza kama njia ina haraka. Ucheki ili protect the goods.
Mm, mm.
Alafu sasa ika take the beating. Inatandikwa je ijalipa.
Eh.
Haikuwa inanimekia sense.
Yeah.
Ile weapon walikuwa wanatumia si weapon ya kunistop you guys.
Mm.
I have to save myself.
Mm.
Alafu unajua if you're using violence, we are using violence. Unajua nile ile design.
Yeah, ni violence for violence, yeah.
Unajua wewe na dem nafaa kuanga watu wa we.
Eh.
Mm.
Ile dem akiwa pregnant umwambie no you are not pregnant, we are pregnant.
Yeah.
So unajua ile like no you are not using violence, we are using violence.
We are.
The minute watu wa ile weapon, because unajua ulikuwa unaniuzia sehemu nyeti.
Mm.
It's illegal in the Kenyan constitution. Unajua hiyo? Like tunavunja sheria si wote.
Imekataliwa.
Mimi nimekataa
I don't know you.
Tunavunja.
I don't know you anything.
kulipa.
Because in illegal business, ndio?
Ni illegal business. Yeah.
Yeah.
Yeah, unajua hawezi try kuuzia raia mihadarati alafu anze kuteta, haijalipia mihadarati.
Nishacheki clip kama hiyo. Dem ni stato na call karao. Ati juu ameuzia neighbor yake crack. Na hajamlipa $20.
Yeah, nakumbuka story kaa hiyo.
So ako like, hey, goja, shida
Yeah, States.
Eh.
yako ni gani? Kaa ndani kwanza. Juu nilikuwa nashanga kwa nini hii raya, now back to this hii dude.
Ay, ay, ay.
Kwa nini alikuwa anatake hiyo beating yote?
Yeah. Pia mimi nilishindwa.
Unajua mimi si understand.
Ah, unajua kuna watu kama hao.
Unajua ukishatandikana,
Kuna watu kama hao. Mi personally najua watu kama hao. Wale waga wanaamini haezi lipia hiyo kitu.
Yeah.
Tulikuwa na raya beshte kama huyo you guy. All the time alikuwa anapatikana kwa ngori za makuro.
Yeah.
Hey, Mara alishikwa KE, akatoka katika hiyo situation, akatoka teke, lakini yeye haikufika mahali ametolewa nguo kama hii raya.
Oh, okay.
Mm. Mm.
Juu unaona ukiona raya ikifanyiwa hivi, hawa mademu walikuwa wamejaribu kila kitu. Tulisikia wakisema mpaka tumekupatia upigia marafiki.
Oh.
You guy, pigia marafiki jo.
Wakuokoe.
Raya kupigia marafiki. Ni kama walikataa. Ni kama walikataa kumchangia.
Sio unapiga ule demo ukati. Unafikiri umefanya nikafanya. You guy never take responsibility. Unazushia dem. Ndio fanya nikali. Ungenipatia tu. Alafu hiyo story yako imenikumbusha kuna story fulani jo, Richie the yoga guy alinipatiaga, sijaisahau.
Mm.
Semaga during time zao za kampo kuna raia ishaenda ikachukua kuro Koinange kaishia naye kwa hizo nini za kampo.
Mm.
The next minute jo anaona jo raya iko kwa inawika kwa corridor jo.
Mm.
Juu kile dem alidu ni after hii raya imalize ilikataa kulipa jo.
Mm.
Alafu makuro wengi ni kitu moja sikuwa najua ati apparently makuro make sure hizi nails ni refu, na reason inakuanga just in case usipolipa za kushikilia tu makende.
Mm. Eh.
Alafu unajua zina dig in.
Mm. Mm.
Ati raya iko inachapa dem blow, dem ako anaachilia jo, utanilipa pesa yangu.
Mm.
Ilikuwaga simple, umenitomba unalipa pesa.
Mm.
Ugara iko inarusha map. Ilibidi jo asewa watoe do waiokoe jo.
Eh.
Yeah, jo. Hoja ile mpaka wasetu waseme kuonea huruma wako tu, Alafu kila mtu anakudai saa baadaye.
Mm. Ndile,
Wewe uko na doa, wewe uko na. Because, yeah.
Hapo solution hii guy ni kuchukua tu Hustler Fund. Kuna kitu ingine. Una dial tu hizo numbers. Unapatia
Patia namba ya ID.
namba ya kitambulisho hiyo guy.
eh.
Yeah.
And then sasa unangojea.
Mm.
Alafu unapata uko na kafuliza kana imuonyo.
Na umedungwa punch.
Yeah, jo. Yeah, kana imuonyo.
Afadhali uchukue Hustler Fund.
Alafu you are literally funding a hustler.
Mm.
Jadem ni hustler.
Mm, yeah. You want to, yeah.
Kuro ni hustler.
Yeah.
But nini hizo mi kikam tu ni hizo viboko, you guy. Nikukubali tu. Nilikuwa na kudunga strokes, lakini ukileta ingine pia unatumia, you guy.
Yeah.
I don't know kama uliona vile ilikuwa ina land kwa fingers.
Yeah, jo. Ira ya mi nashindwa nayo. Just 'cause uko ndethe jo.
Ati ana try ku protect image.
Mi hata hiyo video ita make it online.
Juu unajua anajua akisimama.
You guys, hiyo video ita make it online. Hiyo simu. Hey, hiyo simu jo ni gani? The only thing was ni identify nayo ni hii t-shirt ya Thagro. Yeah, you will not make it online. Like, no, you can't.
Yeah, I know that cock.
Raia zina protect mali jo.
Yeah. Which one? Eh?
Ai, ai, ai.
Eh, jo. Sini hiyo jo.
Yeah, si tunatanikana serious cause hapo I siku understand why alikuwa na try ku protect image yake na his life was at risk, you can.
Yeah. Because your face is out there.
You can angetandikwa rungu ya kichwa,
Check.
Lakini sina kani makuru nilikuwa nasikia ni kama wanaongea
you can.
Ndio wawili, walikuwa
nikaa ni madem
Wawili.
wawili.
na huko nje you guy.
You get mademu wawili na uko na a weapon.
You guy haijalishi.
You guy na huko nje jo.
Ah, you guys z.
You guy haijalishi.
Kaa hiyo nakubali.
You guy jo.
Me the only thing.
Ile rundo ya madem jo iwaga ni
Eh.
Ah,
serious jo.
Ai.
z. Z.
Ile rundo jo.
Mi nakutolea, yeah, cheke, skizeni jo.
Ai. Eh?
Mi natoa ile I did not know you're a prostitute. You think I sleep with a prostitute? I can never sleep with a prostitute. I follow the Kenyan constitution. I knew this was consensual. Yani hakuna jo.
Yeah. Eh.
Alafu kishika ile kiboko jo naichukua.
Eh.
Naweza try hata kuichapa ile time ya yeah.
Ile nine chunks, oh, ama?
Yeah. Yeah, hizo.
Taka, taka.
Yeah. Like you guys utachukuaje ile?
You guy
Ulichiki ile beating.
Eh.
unajua wale watu waharibu hii story ni wanaume jo.
Mm.
Yeah.
Utapata raya zenye ziko na taki ya kitu kama mwaka ndio zinakuona wo. Lipa koma nini zinaanza kuona wo.
Yeah. Yeah, kuna kuwaga na hiyo.
Because kuna raya moja nishaona gatao. Ile stage ya kamba nishakupigia hiyo story.
Mm.
Alivunjwa jo na wanaume jo.
Mm.
Dem alikuwa amegrab vile unasema.
Yeah.
Mm.
Kabisa no, inaonekana amemguzaguza mabare ama mablow but amekata.
Awachiliagi, kura achiliagi.
Mm.
So ikabidi tu ameacha hiyo story because unajua Rahel ilikuwa inaumia jo. So wanaume ndio walicome through akaanza kumuona wo. Ikabidi sijui kama alitolewa njumu au kuliendaje because alikuwa hana any kwa mfuko.
Mm.
Nani? Udem? Ayo raya.
Hiyo raya.
Oh.
Si ilikuwa nasema sina pesa hata mniue. Angalieni niangalieni mifuko muone kama niko na kitu.
Mm.
And then hiyo time ilikuwa time ya kitambo, hakuna kutumana na phone.
Yeah.
So imeenda hivyo. Hiyo busy imeenda hivyo.
Alafu unajua vile hii raya imesema history ya Hustler Fund, umenipatia idea. Unajua raya zimekuwa zikicall the president Anaambia president, this is how I've been using the internet. Cheki, kuna majuzi kulikuwa na raya fulani iko sijui Kilgoris ina make 68,000 shillings per week on the internet, sindio?
Yeah.
How long till kadem fulani kako OnlyFans katokea President Ruto?
Business is fucking good.
Yeah. Because it's online.
Yeah.
Sinifinya computer.
Yeah. Finya kwa.
But basa tukigo back to iraya ya UTI, si dangerous ama dem chiki madem wawili jo ameenda kuinterview jo. Yeah.
You guy ya UTI kama msi akisema hivyo anafaa kuwa behind a glass, you guy.
Inafaa kuko behind the glass.
You guy hata yawning yake unaishuku, you guy. Utai kumbreathe.
Cause unajua pale wa mademu angeshtuka jo. Hiyo Nyaga Eve, kwa sababu tufai kuita Eve Nyaga, ni Nyaga Eve.
Ninyaga.
Oh, ni Nyaga hiyo.
Unyaga Eve na kioke muntu jo. Hiyo raya singeamua tu nataka pia muione.